Mambo yako hadharani tena kwa kakake Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutufikia ni kuhusiana na Feisal kwenda kwenye klabu ya Simba, na of course imekuwa ni moja ya wito ambao klabu ya Simba imehitaji sana na inaendelea kupambana, japokuwa klabu ya Azam wana lambalamba, bado unaambiwa Feisal wana shida naye, lakini pia bado wana huduma naye, kwa sababu klabu ya Azam imeweza kufanikiwa kuingia katika kombe la klabu bingwa, hivyo ikiweza kushika nafasi ya pili, basi kumekuwa na nafasi ambayo klabu hiyo inazidi kumdhibiti vilivyo na kisawasawa katika mkataba wa Feisal, japokuwa hakuna timu ambayo hairuhusu mchezaji kuvunjiwa mkataba, lakini shida ni kwamba je, klabu ya Simba inaweza ikavunja mkataba wa Feisal? Tunajua as long as ni kwamba kweli wanahitaji nia ya mchezaji huyo na kuweza kumtumia katika michuano ya kombe la shirikisho kwa klabu ya Simba, lakini haiwezi kuwa rahisi katika mkataba wa Feisal kuweza kuvunjiwa mkataba. Tunajua pesa ambayo analipwa sasa hivi kwenye klabu ya Azam tena kwa mwezi ikiwa anachukua zaidi ya shilingi milioni 16, na ni nafasi pekee sana ukiachana posho, maisha yake yanakwenda sawa sawia na safi na salama, tena akiweza kuisaidia timu yake mpaka kuweza kufikia hatua ya kuingia katika klabu bingwa na michuano mikubwa ambayo bila shaka Feisal inabidi azidi kuonyesha na kudhihirisha kwamba yote yanawezekana akiwa kama man of the match, lakini pia akiwa kama mchezaji tegemezi katika kikosi hicho cha wana Azam. Lakini shida ni kwamba Simba wanaweza wakavunja mkataba. Yote kwa yote ni jitihada za Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji katika kutoa pesa, lakini pia katika kuaminisha kabisa kwamba wanachama, lakini pia na mashabiki kwamba Simba kama Simba ina uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Tukutane kwenye komenti za hapa na pale, lakini as always ni kwamba hii ni Hatuboy Media na unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe.